Akizungumza katika shamra shamra ya kusherehekea miaka miwili ya Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi huko katika kambi ya KMKM Kibweni, Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Mheshimiwa Riziki Pembe Juma amesema KMKM imekuwa ikishirikiana na jamii katika shughuli mbalimbali za maendeleo ili kukuza uchumi.
Kwa hiyo tunahitaji damu sana ili kuweza kuokoa maisha ya mama na mwana. Kwa hiyo zoezi hili la uchangiaji wa damu kwa hiari nalo manake ni jambo moja muhimu sana kwa maslahi mazima ya afya ya wananchi wengine. Sote tunatambua kwamba kila siku damu inahitajika ili kuokoa maisha yetu. Kwa hivyo ni kitendo cha uchangiaji wa damu kitaenda kupunguza tatizo la uhaba wa damu kwa hospitali zetu.
Mkuu wa kikosi cha KMKM Komodo Hassan Msingiri amesema wanatoa huduma za macho bure na kufungua wodi ya watu maalum ili kuendelea kutoa huduma bora kwa jamii.
Hapo nyuma vitu kama hivi kwa upande wa KMKM vilikuwa havipo. Kukushanya wananchi kwa kiwango kama hichi kuweza kupatia matibabu bure. Kwa mfano tunapozungumzia operation wa macho, ni gharama yake ni mamilioni, lakini Mzanzibari kupitia uongozi wa Dr. Hussein Ali Mwinyi amepatiwa matibabu hayo bure.
Baadhi ya wananchi waliopatiwa huduma za afya katika kituo cha KMKM Kibweni wamesema ni jambo jema kwa kikosi hicho kusaidia jamii katika sekta ya afya.
Wa kupata matibabu ya macho bure, kupata pensheni. Kweli tunakubali kuwa mazuri yajayo yanafurahisha na yanafurahisha kweli, kwa sababu tunatibiwa bure. Wengine mwanzo tulishindwa kwa kuwa tulikuwa hatuna uwezo kipesa, lakini hapa tumekuja tunatibiwa bure, hatulipi shilingi.
Kikosi cha KMKM kinatamatisha kilele hicho cha kusherehekea miaka miwili ya Rais Dr. Mwinyi tarehe 2 Novemba. Abdullah Kishauri, ZBC.